Yes, hii ni kamera ya mwandishi. Langu jina ni Alex Mavindi. Kwa taarifa kede kede za kimichezo, usisahau kubonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe. Hapa ndipo sehemu pekee ambapo utakwenda kupata taarifa za kimichezo hadi zile za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote ile. Siku hii ya leo tumekuandalia taarifa hii hapa.
Hii ni siku nyingine tena, hii ni kamera mwandishi. Karibu kuweza kufahamu kile ambacho tumekuandalia siku hii ya leo. Langu jina ni Alex Mavindi, ambatana nami mwanzo hadi mwisho kuweza kufahamisha kile ambacho kamera yetu mwandishi siku hii ya leo imeweza kumulikia. Na siku hii ya leo bwana, kamera mwandishi imeweza kumulika katika timu zetu hizi mbili, unaweza kusema mapacha Kulwa na Doto. Hawa si wengine ni Simba Sports Club dhidi ya Young Africans. Kunani huko? Kabla sijaendelea, hakikisha kwamba umebonyeza hayo maneno ambayo yameandikwa subscribe. Ukifanya hivyo, hapo na kuwa kwanza kuweza kuzipata taarifa zetu kila ambapo tunaziweka, basi wewe unakuwa wa kwanza kuweza kuzipata taarifa zetu. Sasa bila kupoteza muda ni kwamba kuna maisha ya makocha nje ya mabasi ya timu zao. Hawa jamaa wanasukuma ndinga kali. Swali la mashabiki kwenye mitandao ni je, kocha wenu anayo kali kama wetu? Kila mmoja anatambia gari ya mwenzake. Katika makocha 16 kuna baadhi ya makocha bado wapo chini na wanaendesha magari ya gharama za kawaida, pengine hata chini ya wachezaji wao kutokana na uchumi na uhalisia wa klabu zao. Lakini kwa mujibu wa wachambuzi, suala la kocha wa klabu kuwa na gari binafsi ni muhimu, kwani licha ya kumwongezea hadhi pia inampa faraha ya kujadili mambo yake na wasaidizi wake. Sasa lakini pia inatoa uhuru pia kwa wachezaji kujadili, ikiwemo kumsema kocha mambo yao kwa uhuru na kupunguza pressure baada ya mazoezi au mechi wakiwa njiani. Tofauti na wakiwa na kocha ambapo baadhi wamekuwa na aibu ya kukosoa au kuwa huru. Sasa iko hivi, kila kocha anapoingia mkataba na klabu huwa na majadiliano juu ya mambo binafsi yakiwemo malipo, nyumba na hata usafiri kulingana na uchumi wa timu anayoingia nayo makubaliano. Lakini kwenye ligi kuu bara maisha nayo yametofautiana, hivyo makocha 16 wamekuwa wanatofautiana aina ya usafiri wanaotumia nje ya basi la timu ambalo hutumia kwa pamoja wakati wa safari za kwenda uwanjani au hata mazoezini, wakati mwingine twende sawa. Sasa tuanzetu tukianza na kocha Abdelhak Benchikha. Huyu ni kocha mkuu wa timu ya Simba Sports Club, wenyewe wanajiita wekundu hawa. Sasa kocha Abdelhak Benchikha yeye bwana anaendesha gari ya kuitwa Mercedes Benz, ambapo kocha wa Simba Abdelhak Benchikha anatumia gari iliyokuwa inatumiwa na mtangulizi wake Roberto Oliveira, ama wengine wanapenda kumuita Robertinho, aina ya Mercedes Benz Kompressor toleo namba C200 nyeupe ya mwaka 2010 akiendeshwa na dereva aliyekuwa anamwendesha Brazili. Mercedes ina heshima kubwa kutokana na ukubwa wa jina na umaridadi wake. Kwa sasa sokoni inauzwa shilingi milioni 24.5, yani na 500,000. Sasa tukiachana kocha Abdelhak Benchikha kutoka pale Simba Sports, sasa tuangazie katika kocha wa klabu ya Young Africans. Huyu si mwingine ni Miguel Gamondi ambaye yeye anaendesha gari inayoitwa Toyota Vanguard. Sasa kocha wa mabingwa watetezi wa klabu ya Young Africans Miguel Gamondi ni kama Benchikha, anatumia gari iliyokuja mara ya kwanza na kutumiwa na mtangulizi wake Nasreddine Nabi. Sasa Gamondi anatumia gari aina ya Toyota Vanguard nyeusi, lakini gari hiyo toleo la mwaka 2010, bei yake kwa sasa inacheza kati ya shilingi milioni 29 na milioni 31. Gamondi usipomuona kwenye basi la timu yake utamuona akiwa humo akiendesha mwenyewe. Amekwisha vielewa vichochoro vingi vya jiji la Dar es Salaam. Lakini Tukiachana huyo, tuende kwa mtu mzima kuitwa Dabo. Huyu anaendesha RAV4 Limited. Sasa pale Azam FC, kocha wa timu hiyo kinara wa ligi Yosofa Dabo ama ustadhi unaweza kumuita hivyo, vile vile anatumia gari ambayo awali ilikuwa inatumiwa na George Lwandamina aina ya RAV4 Limited nyeusi ya mwaka 2015. Lakini Lwandamina hakuitumia sana, kwani ilipofika tu kibarua chake kiliota nyasi ama kiliota mbawa, na makocha wengine waliofuatia walibadilishiwa ndinga. Lakini sasa ipo kwa Dabo ikiwa na thamani ya kati ya shilingi milioni 27 hadi milioni 32. Tukiachana Dabo, tuangazie kunako kocha kuitwa Abdihamid Moalin. Huyu bwana anaendesha gari inaitwa Kluger. Huyu ni kocha wa KMC ambaye upande wa kocha wao Moalin amepewa gari aina ya Toyota Kluger kutembelea kwenye misele yake binafsi pamoja na kwenda nayo mazoezini. Kluger ni gari nzuri ambapo alionayo ni toleo la mwaka 2001, kule sokoni inapatikana kuanzia shilingi milioni 27 na kuendelea. Tukiachana kocha huyo, lakini kocha huyo wa KMC, twende sasa kwa Golan Malale. Huyu anaendesha Toyota IST. Hawa jamaa hawana mambo mengi, pengine ni kutokana na bajeti ya klabu zao. Kocha Malale 50 wa JKT Tanzania na Golan Koponvik wa Tabora United wanaishi kwenye gari aina ya Toyota IST, zote toleo la mwaka 2005, tofauti ni rangi za magari yao. Tuanze na Malale, gari yake hiyo nyeupe sio kwamba ni mali ya klabu bali mali yake baada ya mkataba wake kumhudumia mambo mengine, huku Golani akitumia IST ya rangi ya shaba ambayo ni mali ya mmoja wa mabosi wa juu wa klabu hiyo. Sasa tukiachana huyo, tuende kwenye kwa mtu mzima kuitwa Maxime Baraza Balesi ambao hawa wanaendesha Toyota Harrier. Wapo makocha watatu ambao wamejificha kwenye gari aina ya Toyota Harrier ambao ni Meki Maxime wa IHF, Francis Baraza wa Dodoma Jiji na Abdalla Mohamed ama Bares wa Mashujaa FC. Baresi kwa upande wake gari hiyo ni yake kama ambavyo Malale ilivyo, ingawa amekuwa akitumia kwenye shughuli za timu hiyo na hivi sasa amekuja nayo jijini Dar es Salaam wakati timu yake ikiendelea na maandalizi ya ligi kuu bara. Sasa tukiachana huyo, tuende kwa mtu mzima kuitwa Zahera. Huyu bwana anaendesha gari aina ya Alphard. Sasa papa Wanamungo Mwinyi Zahera atapewa gari aliyokuwa akiitumia aliyekuwa kocha wa timu hiyo Cedric Kaze aina ya Toyota Alphard toleo la mwaka 2006. Ingawa bado Zahera hajakabidhiwa gari hiyo, akiwa yupo jijini Dar es Salaam na kikosi cha timu hiyo akiendelea na maandalizi, lakini akirejea Lindi huenda wakampatia ambayo thamani yake sokoni ni shilingi milioni 24. Sasa tukiachana na Mwinyi Zahera, twende kwa mtu mzima kuitwa Katwila Hamadi na Ouma. Hawana magari. Hawa mabwana ni makocha lakini hawana magari. Ni kwa nini? Mtibwa Sugar kocha wao Zubel Katwila hajapewa gari, na kama ana mzunguko yake anatumia usafiri wa kulipia kufanya mambo yake, huku akiwa na kikosi hicho hutumia basi la timu. Naye kocha wa Prisons Hamadi Ali hana usafiri binafsi anapokuwa kwenye mizunguko binafsi, ambapo wakati mwingine hupewa lifti katika magari ya viongozi wa timu au kutumia usafiri wa basi la klabu. Hali hiyo pia anayo kocha wa Coastal Union Wagosi wa Tanga, Wagosi wa Kaya, ama unaweza kusema Tangara, wanasema huyu bwana anaitwa David Ouma ambaye hajapewa gari, ingawa mtangulizi wake Mwinyi Zahera alikuwa akitumia Toyota Corolla. Hao ukiachana hao, tuende kwa mtu mzima kuitwa Kitambi. Usafiri anatumia usafiri wa serikali. Ni kwa nini? Ni kwamba kocha wa Geita Gold huyu si mwingine ni Dennis Kitambi, na makocha wengine waliomtangulia hawakuwa na gari au magari maalum ya kutembelea, na endapo kocha huyo anahitaji usafiri basi atapewa au anapewa gari ya halmashauri ya mji wa Geita kumfikisha anapotaka kwenda na kurudishwa.
Kiachana huyo, tuangazie kunako Kagera Sugar ambapo huyu bwana Haria inamsubiri. Design kama bado haijafika, iko njiani, kwa hiyo Haria inamsubiri. Ni kivipi? Ni kwamba Kagera Sugar hawana kocha mpya, lakini kocha waliachana naye Maxime na hata Baraza walikuwa wanatumia Haria kama ambazo wanatumia makocha hao katika klabu walioko. Kagera bado inasaka kocha mpya ambapo atakapopatikana anaweza akabidhiwa gari kama hiyo ambayo iliachwa na watangulizi wake. Sasa ukiachana hao makocha na magari yao, twenzetu ukaweze kuwasikie wadau. Wadau wana maoni gani? Wanasema nini kuhusiana na makocha wao pamoja na magari ambayo wanatumia, huku makocha wengine wakiwa hawana magari, wengine wakipelekwa na magari ya halmashauri ya Geita na wengine wakiwa wanapata hadi lift kutoka kwa viongozi wa timu hiyo. Sasa tuende tukawasikie wadau nao wana nini ama wanazungumza jambo gani. Akizungumzia umuhimu wa makocha kuwa na usafiri binafsi, nguli wa uchambuzi wa soka Mwana Sports Edo Kumwembe anasema makocha kupewa magari tofauti ya matumizi binafsi tofauti na mabasi la timu ina faida kubwa katika kazi zao. Sasa nikinukuu kile ambacho amekisema, anasema kwamba lengo kuu la kocha kupewa gari binafsi anapowasili kwenye timu na kumrahisishia kufika mazoezini na kambini kwa wakati. Amesema hayo Edo Kumwembe. Lakini wakati timu inakwenda uwanjani kucheza mechi, kocha anatakiwa kupanda basi walilopanda wachezaji kwenda na gari binafsi, wakati wengine wapo kwenye basi la timu. Huo ni utaratibu mbovu. Hata Ulaya unaona timu zinapokuwa zinawasili uwanjani kwa ajili ya mechi, mara nyingi makocha ndio huwa wa kwanza kushuka kwenye basi la timu, huwa hawaendi na magari yao binafsi kwenye mechi. Mwisho wa kunukuu. Lakini mchezaji wa zamani wa timu mbalimbali ikiwemo Simba Sports, Young Africans, Azam na Kagera Sugar na Taifa Stars, Amri Kiemba anasema kocha kupewa gari ni jambo zuri na kumrahisishia kutimiza majukumu ipasavyo. Sasa nikinukuu kile ambacho amekisema, nami na nukuu kama ifuatavyo. Nisikilize, nitegee sikio lako kwa makini na kwa uzuri niweze kuambia kile ambacho amekisema mtu mzima wa kuitwa Amri Kiemba. Anasema kwamba, na nukuu, ukimpa kocha gari binafsi unakuwa umemrahisishia vitu vingi ikiwemo kufika eneo lake la kazi kwa wakati. Lakini siku hizi sio makocha tu, hadi wachezaji wanapewa magari na wengine wananunua wenyewe, hivyo gari linabaki kuwa kama nyenzo ya usafiri tu, anasema Kiemba. Pamoja na kumpa kocha gari, hapaswi kulitumia kujenga na timu ama kujitenga na timu. Mfano, muda wa kwenda uwanjani inashauriwa timu nzima kuwa kwenye gari moja. Hali hiyo inaleta umoja kwa kiasi kikubwa, pia inaepusha mawazo binafsi ambayo yanaweza kumvuruga mtu kama atakuwa peke yake, lakini akiwa na timu kila kitu kinakuwa kwa pamoja. Unaweza kwenda kambini na gari na hata ndege binafsi, lakini wakati wa kwenda uwanjani wote mkapanda basi moja, kutokana na faida hizo nilizozitaja. Hayo amemaliza kuyasema mtu mzima kuitwa Amri Kiemba, ambaye yeye ni mmoja ya mchambuzi ama mmoja wa wachambuzi ambao wanachambua masuala mazima ya kimichezo hapa nchini Tanzania. Lakini pia ukiachana yeye kuwa mchambuzi, pia ni moja ya mchezaji ambaye amevitumikia vilabu takriban kama vitatu si vinne hivi, ikianza na Simba Sports, Young Africans na Azam pamoja na Kagera Sugar, lakini ukimalizia na timu ya taifa ya Tanzania, yani Taifa Stars. Yes, langu jina ni Alex Mavindi. Leo nikaona niweze kusogezea kuhusiana na yale magari ambayo wanaendesha makocha, kuanzia kocha wa Young Africans, Simba Sports hadi kwa wale makocha wa Geita Gold ambao wao bwana hawana magari. Kiujumla umeweza kufahamu design gani na thamani gani ambayo umempa kocha wako. Sasa ili kuweza kupata taarifa hizi na nyinginezo nyingi, endelea kufuatilia Kamera Mwandishi kwa taarifa kede kede za kimichezo. Hadi kufikia hapa mimi sina la ziada. Langu jina ni Alex Mavindi. Asante na kwaheri.